طواقم الدفاع المدني تحاول السيطرة على حريق كبير اندلع في بركسات خلف بركسات الوكالة غربي مدينة رفح. عدد من الشهداء والإصابات في قصف استهدف بركس للنازحين.
Maafisa wa Hamas kusini mwa Gaza wanasema shambulizi la anga la Israel limeua takriban watu 35 katika eneo lililokuwa na raia waliokimbia makazi yao karibu na Rafah. Jeshi la Israel hata hivyo limesema lililenga boma la Hamas na kuwaua wanachama wawili wakuu wa kundi hilo. Vilevile IDF imesema inafahamu ripoti kwamba huenda raia pia wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Mapema Jumapili, Hamas ilirusha makombora 8 kutoka Rafah hadi kuelekea eneo la Israel, huku ikisema kuwa makombora yote yalinaswa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Jeshi la Israel limesema kuwa takriban roketi 15 zimerushwa na kundi la Hezbollah kutoka nchini Lebanon yaliyolenga maeneo ya kaskazini mwa Israel. Hata hivyo, hakujakuwa na majeruhi au uharibifu mkubwa. Kundi la Hezbollah linasema imefanya mashambulizi hayo kwa kujibu shambulizi la awali la Israel. Jeshi la Israel nalo linasema limewaua wanamgambo watatu wa kundi hilo la Hezbollah katika mashambulizi hayo, na kundi la Hamas limeweza kurusha roketi angalau 8 katika mji mkuu wa Israel Tel Aviv kutoka eneo la Rafah huko Gaza. Israel imesema kwamba roketi zote zilinaswa na hakukuwa na majeruhi au uharibifu wowote. Hamas imedai kwamba ilirusha makombora makubwa katika mji wa Tel Aviv. Inaaminika kwamba roketi hizo zilirushwa kutoka eneo la Rafah kusini mwa Gaza. Ving'ora vilisikika katika miji yote katikati mwa Israel. Fadi Dokam alishuhudia wakati mlipuko huo ulipofanyika na hapa anaelezea.
احنا قاعدين في أمان الله على باب الدار، فجأة الا سمعنا صوت صاروخ، جينا هيك نجري لقينا الشارع الحيطة مش شايفين ولا حاجة.
Tulikuwa tumekaa nje ya nyumba yetu salama. Ghafla tukasikia sauti za makombora. Tukakimbia na kupata moshi imejaa kote mitaani na hatukuweza kuona vizuri.
المهم كيف ما تعرف دخلنا في الدار ما لقيناش فيها حدا، طلعنا فوق الحيطة لقينا مرأة بنت.
Tulirudi nyumbani na hatukupata mtu. Tulipoangalia kwingine, tukampata msichana mmoja na mwanaume mmoja ambaye mwili wake ulikuwa umekatika kwa vipande.
دخلنا في الدار ما لقيناش فيها حدا، طلعنا فوق الحيطة لقينا مرأة مقطعين تقطيع.
Mapema Jumapili, kundi la Hamas liliweza kurusha roketi 8 kutoka eneo la Rafah katika maeneo ya Israel, huku yote yakinaswa na mfumo wa ulinzi wa anga au zingine yakianguka katika uwanja.